Presentation. Ladies and gentlemen, BRAC Tanzania has worked for 5 years now, since 2006, and our efforts are not in vain. We have some of our program participants who are here with us today, and we need to hear from them because we might be telling that BRAC is doing this and that and this, but they will tell us more because they have been able to get success through the help of BRAC. Naomba niongee Kiswahili kidogo. Kuna kina mama au ndugu ambao wamefanikiwa kutokana na msaada kutoka BRAC, kutokana na shughuli ambazo BRAC inafanya. Miongoni mwetu tunaye Mama Flaviana. Tafadhali simama utuambie chochote. Karibu.
Naitwa Flaviana James Munishi, mmoja wa wanachama wa BRAC tawi la Ubungo, Dar es Salaam Kaskazini. Nilikuwa naishi Arusha, mkoani Arusha. Baada ya kuolewa nilihamishia makazi yangu Dar es Salaam. Nilianzisha biashara ndogo ndogo ya nguo. Baada ya miaka kadhaa nilijaliwa kupata watoto wawili na nilifurahia sana jinsi ya kuwalea watoto wangu. BRAC walianzisha programu ya mikopo yao midogo midogo. Nilichukua mkopo wa kwanza shilingi 300,000. Baada ya kurejesha kuona mafanikio, nilichukua mkopo wa pili shilingi 500,000, mkopo wa tatu 700,000, mkopo wa nne 1,000,000. Mkopo huo ulinisaidia kukuza biashara yangu. Sasa namiliki duka moja na mgahawa, na pia nimeanzisha biashara ndogo ndogo ya ufugaji wa kuku. Kutokana na faida niliyokuwa naipata kwenye biashara zangu, mikopo minne ilinisaidia. BRAC walisaidia sana, maisha yangu yamebadilika kiuchumi. Naishukuru sana BRAC, programu yao mkopo mdogo umenisaidia sana. Natumaini kuwa tutaendelea kutusaidia. Nashukuruni sana.
Asante sana Mama Flaviana. Tunategemea kwamba wakati mwingine tutakapokuwa tunaadhimisha miaka kadhaa utakuja utuambie sasa hivi una duka kubwa zaidi ya hilo. Namkaribisha pia dada Jacqueline. Jacqueline, tafadhali tuambie chochote.
Mimi kwa jina naitwa Jacqueline Chigusa na miaka 19, ni mwanachama wa BRAC katika Hela Program. Kabla sijajiunga Hela Program nilikuwa sijitambui, siwezi jinsi ya kutawala hisia zangu, sikuwa na mafunzo yote ya kistadi. Lakini tangu nilipojiunga na BRAC mwaka 2008 katika klabu ya Ipagala B Dodoma, nilipata mafunzo jinsi ya kutawala hisia zangu, na nilipata mafunzo stadi, nilipata mafunzo ya saluni. Baada ya kupata mafunzo ya saluni, nikapata mkopo. Kupata mkopo wa kwanza nilipata 150,000, nikapata mkopo wa pili, na sasa ndio nipo mkopo wa tatu. Nashukuru sana BRAC kwa kuniwezesha katika maisha yangu, na pia nashukuru kwa jinsi ya kuanzisha Hela Program kwa ajili ya kuwasaidia wasichana. Asante kwa kunisikiliza.
Asante sana kwa ujumbe wako mzuri. Tunategemea kwamba utakuwa balozi mzuri kwa wasichana wengine ambao bado hawajajiunga na makundi ya Ela. Ukifika huko ulipotoka sasa hivi, tunaomba uwaambie wajiunge na BRAC kama hawajapata msaada kutoka sehemu nyingine. Ladies and gentlemen, having heard all this, the presentation.